Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Ninaitwa Isack Lucas Mlela nisiyeona na ndiye mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu Tanzania tawi la mkoa wa Katavi. Sisi watu wenye ulemavu, kwa wale ambao tunakuwa na redio au tunapata nafasi ya kusogea kwenye maeneo ya redio kwa maana ya kusikiliza matangazo, tumeweza kupata taarifa kwamba kuna ugonjwa huu wa corona ambayo wakati mwingine wanasema COVID-19 imetikisa dunia, na kwamba hata katika dunia nzima hii ni pamoja na nchi yetu hii ya Tanzania nayo imeingiliwa na ugonjwa huu. Lakini kupitia vyombo vya habari hivi ndiko sisi baadhi ambao tunapata taarifa hizi tunaelewa kuwa serikali, kwa maana ya viongozi wetu wa ngazi ya juu, rais, waziri wa afya na viongozi wengine mbalimbali, kwa kutumia vyombo vya habari tumesikia namna ugonjwa huu unavyoeneza maradhi hayo kupitia kirusi cha corona. Lakini hali kadhalika namna gani zifanyike kwa namna ya kujikinga na maradhi haya ni kwa kupitia vyombo vya habari. Sasa kwa sisi watu wenye ulemavu, hususan katika aina za watu wenye ulemavu, wapo wenye ulemavu ambao hawasikii, viziwi. Hawa wapo ambao aidha katika mazungumzo ya kawaida wanajaribu kuambizana ambizana hivi, lakini bado hawajapata sawasawa kwamba corona ni nini. Kama tunavyofahamu kwamba viziwi mpaka atambue jina la kitu huwa inachukua muda mrefu, na sana kwa kutumia lugha ya alama. Kwa hiyo wanahitaji upekee sana katika kuweza kuwaelimisha walemavu wa aina hii. Hapajawa makusudi ya viongozi waelimishaji kuweza kuona kundi hili la watu wenye ulemavu nalo linahitaji kupata elimu moja kwa moja kutoka katika maeneo tulipo. Katika kutembea tembea tunaambiwa tu kwamba hapa naenda kanawe ni kinga ya corona. Sasa ni mimi ambaye nimeenda kwenye ofisi husika nikakuta hilo. Je, ambao wako nyumbani wanajikingaje? Wanasikia kwa nani? Ni jambo ambalo kwa upande wa serikali, hasa katika maeneo tulipo, wanatakiwa wachukue hatua kuliona kundi hili nalo linatakiwa kupata taarifa vizuri za ugonjwa huu wa corona. Nimezungumzia walemavu viziwi, nikasema hawa wana lugha ya alama. Kumbe ili waweze kuielewa elimu hii kuhusu ugonjwa huu ni lazima itumike hiyo njia ya lugha ya alama. Lakini pia kuna wasioona ambao miongoni mwao wamesoma, wanajua maandishi ya nukta nundu. Wakipata vipeperushi navyo vinawasaidia hata mahali walipo, vinaweza vikawasaidia kuweza kuelewa nchi inasema nini kuhusu corona, na kila mmoja afanye nini ili aweze kuepuka ugonjwa huu hatari katika dunia nzima hii. Kwa maana hiyo, niombe sana ushirikiano, washirikishe kada zinazohusika na swala kama hili, tuweze kupata angalau pia hata vipeperushi kuhusu ugonjwa huu hatari. Nasi pamoja na ulemavu bado ni binadamu, na ulemavu ni swala endelevu, yeyote unaweza ukampata. Kumbe ni haki yetu sisi kuweza kupata elimu juu ya ugonjwa huu wa corona ili tuweze kujikinga na labda ukatukwepa ugonjwa huu usitupate, tuendelee nasi kutimiza haki yetu ya msingi ya kuweza kuishi.